Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na hivyo, ZUCHU pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya ugomvi ambao ulikuwa unasemekana upo kati yake na AALIYAH.
Okay. Sawa.
Kati yake na AALIYAH, kwa sababu
Kwamba AALIYAH kachukuliwa mwanaume.
kwamba AALIYAH akachukuliwa mwanaume sasa hivi yuko hali mbaya, na akachukuliwa, sio tu kachukuliwa, yuko katika hali ya ujauzito.
Okay. Hali ni mjamzito, kwa sivyo hata kazi hafanyi, mara nyumba aliyokuwa anaishi alifukuzwa, na gari akanyang'anywa. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na AALIYAH, kwamba AALIYAH sasa hivi yupo ZUCHU ana sauti mle Wasafi kuliko mtu yoyote, kwa sababu ni kama vile
Ilifika mpaka kipindi ZUCHU akawa anaenda mle Wasafi, anaanza kukoromewa wafanyakazi.
anakuwa anakagua, wewe mbona kaa hivi, si nini?
Unavaaje hivi jamani?
Unavaaje hivyo? Badilisha nguo.
Mmekuja mnachelewa kweli?
Hivi kazi zitafika kweli? Kwa mama mwenye nyumba anakuwa alikuwa ana ukali huo. Sasa bifu lipo, anadai kwamba bifu lipo AALIYAH pamoja na ZUCHU. Walikuwa kina Juma Lokole wakasema kwamba hivi, wakasema kwamba halipo, lakini bado watu wakawa wanasema kwamba bifu lipo.
ZUCHU pia kaelezea.
Muhusika sasa kafika akaelezea.
Tanzania ambao kila siku huko midomoni mwao, yani hawakuishi kusema kwamba kuna mtangazaji yuko hapa anaitwa AALIYAH, wewe unaitwa ZUCHU, kwamba mna migongano nyinyi wawili eh? Hii kitu wewe unaongea na AALIYAH?
Mara ya mwisho nilimtumia message ilikuwa New Year's na nikamtakia heri ya mwaka mpya.
Hiyo ndo mara yake ya mwisho.
Ilikuwa ni mwaka mpya, mwezi wa kwanza, zilikuwa zimepita siku 31.
Mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwa umepita mwezi mmoja, siku 31 hawajaongea.
Siku 31 yani. Yeah, hawajawahi mara ya mwisho yeye ZUCHU, labda AALIYAH naye labda katikati alimtumia, kwa sababu amesema mara ya mwisho yeye, labda AALIYAH naye katikati ya tarehe naye pia tarehe 10 na ngapi alinicheki, na mimi nikakausha hivyo, labda ila anasema yeye
Mara ya mwisho yeye. Kwani ile interview ni ya ilifumuka mwezi wa ngapi? Si mwezi wa kwanza.
ile ya mwezi wa kwanza hapo
Sasa manake mpaka ile interview inakuja kufanyaje akamtagi mpaka na AALIYAH na nini, lakini hawakuwasiliana.
hawakuwasiliana
Ni buyu buyu. Ehe.
Tumekutana TCRA juzi, tulikuwa tuna matatizo wote, kama HR alikuwepo.
Manake walikutana pasipo lakini tulikutana kama wote, kwa sababu tulikuwa na matatizo wote, ehe.
pasipo kuwasiliana wenye matatizo sawa.
Pengine labda kuclarify, pengine labda anaweza kaonekana mimi ni mwongo, AALIYAH alikuwepo na tulikuwa tunashirikiana kabisa, tulipata tatizo wote, sina shida yoyote na AALIYAH. Kusema
Okay, kwamba walikuwa wanashirikiana wote, si tatizo lile lazima mshirikiane.
Kwenye tatizo lile.
Hasa mjitenge kwenye tatizo. Ukijitenga manake kuna mmoja wapo anataka awekwe ndani sasa. Kwa hiyo inabidi mshirikiane kuweza kuweka mambo sawa. Kwa hiyo sio ni hoja, lakini sio hoja, ni hoja ya msingi.
Lakini wanasema hamna tatizo.
Hana tatizo, tulikuwa tunashirikiana wote kwa pamoja. Kwa maana yake si matatizo, mimi nasema tu ni matatizo, ndio maana mnashirikiana.
za ukweli.
Okay.
Sasa haya maneno ambayo yes.
Na kwa nini watu wanazungumza kwamba nyinyi mna matatizo hamuongei, na kwa sababu zao wanazozijua wenyewe?
Hakuto kuzungumza kwa sababu watu hawajai kutuona pia tukizungumza.
Okay?
Kutokuzungumza?
Kwa sababu pia watu hawajawahi kutuona tuko sehemu tunazungumza. Kwamba AALIYAH ni rafiki yangu, si ni nini, mnaonekana sehemu zote, si alafu mwisho wa siku urafiki umekufa.
Wanataka tuzungumze vipi? Lakini sasa kama wanasema kwamba kama huyu ZUCHU alimtumia heri ya siku ya heri ya mwaka mpya tarehe 1, maana yake alikuwa anazungumza. Kuna watu wengi sana wa kutumia wa kutumia heri ya mwaka mpya. Kwa nini amtumie AALIYAH?
Labda kwenye labda ni ile, unajua kuna zile za kwamba leo ni siku hii, hii leo ni siku ambayo ukimtakia mtu mwaka mpya wote kwenye simu yako unaweza ukamaki huyu huyu huyu, yani watu karibia hata 20 30 in general, ukatuma message kwenda kwa watu wote.
Kwa na AALIYAH alikuwemo.
Lakini sasa kusema kwamba nilimtumia message, unaweza wewe unachukulia poa kwa sababu wewe umetongozwa, labda Diamond alimfuata ZUCHU akamtongoza akamkubalia. Yule ambaye alikuwa sana anamiliki Diamond akatengeneza chuki. Wewe unaona tu ni kawaida kwa sababu Diamond mwambia akasema ashaachana naye labda hivyo nini, akaishi naye akasema okay. Wewe unachukua tu hamna noma, hamna tatizo na AALIYAH, lakini AALIYAH yeye mwenyewe anaumia kumchukua.
Kwa takiwa aje aulizwe AALIYAH ili atoe majibu.
Ai, AALIYAH pia naye itakiwa aje balance, aseme kwamba mimi niko fresh nini.
Lakini nadhani story ikishavuma kutaka kuiprove sana ni uongo pia, ni kama vile wanataka kuwapa watu majina. Mimi sina tatizo na AALIYAH, na so far kwa ninavyojua yeye pia hana tatizo na mimi.
Huwezi kujua ZUCHU.
Unaweza jua.
Ule ukaribu Ule ukaribu umepotea. Kwa
Ukaribu wewe na Aaliyah, sisi wote tunajua nyinyi mlikuwa marafiki na mlikuwa mnakaa na mnaweza mkalala hata pamoja, mkawa
marafiki sana.
Yeah, kabisa.
pamoja, lakini sasa hivi na kwenye video ikitokea lazima Aaliyah support mjirekodi wote pamoja, lakini sasa hivi una mashosti wengine wapi?
Lazima.
Hapana, sina
Sasa mbona Zuchu alikuwa anakataa kwamba watu hawajawahi kutuona tuko karibu.
Kwamba hatujakuwa karibu. Karibu.
Kumbe watu wapo. Kuna wengine hao wapo mpaka kulala wote.
Wanafahamu sio ulikuwa unaishi, mlikuwa mnaishi, mnalala pamoja wakati mwingine. Na hiyo issue ishaandikwa kwamba Zuchu alikuwa anaishi nyumba moja.
Kwa kumbe Kazuchu kanatudanganya eti.
Ya, ndo yani ukweli ni kwamba anachengesha, anachengesha.
Mpaka Aaliyah aje na ile
mashosti wapi. Kwenye maisha yangu kwanza mimi nilicancel kuwa na maisha.
Tunamwomba, tunamwona Bibi ya Mshangama.
Yule sio mpya. Shamira unajua ni mwanafamilia, amekuwepo WCB muda mrefu.
Muda mrefu
Kwa pengine watu hawamjui sana kwenye macho yao kupitia kamera, lakini Shamira sio mpya. Niseme tu mbio za maisha sometimes zinawafanya watu msiwe karibu au muwe karibu.
mbio za maisha.
Okay.
Kwamba huyu bwana labda mziki wake ulikuwa umekaza sana, kwa hiyo ikabidi amteme Aaliyah. Aha.
Haimaanishi kwamba eti tukikutana ndo tunasonyana au tunatupiana maneno, haijai kutokea kitu kama hiyo.
Wewe unafikiri kwa nini Watanzania wengi wanasema we na Aaliyah mna ugomvi? Sababu ni nini?
Sijui majibu watakuwa wanao wao, lakini mimi kama mimi, yani sina tatizo kabisa na Aaliyah. Na katika vitu ambavyo mimi kama binti wa Kiislamu na nilipotokea, hata nikiwa nimemkosea mtu, mimi nina uwezo wa kuweka jeuri, sijui ego pembeni na kusema nisamehe. Si lazima mtu awe tena rafiki yako, lakini kwa upande wangu mimi nakuwa nimetimiza wajibu kumwambia labda nisamehe.
No.
Okay.
Kwa hiyo yeye inaonekana hapendi mambo ya ugomvi eti.
Lakini
Kwa hiyo inawezekana huyu yeye akawa hajui, lakini Aaliyah ndo yeye ndo labda anachuketi.
yeye pia ana chuki. Ya inabidi sasa Aaliyah ndo anakuja kumaliza kusafisha anga kwamba ise jamani mimi Zuchu niko fresh. Sina noma naye yoyote.
Kwa sababu kama wajawasiliana mwezi mzima, manake kuna kitu watu waliokuwa wanalala pamoja.
Yeah, mwezi mzima manake afu mkama mnaishi pamoja kuna tatizo sasa manake.
Kwa mimi na Aaliyah tumekutana juzi TCRA, tumeongea, tulikuwa tuna ile kesi ya kuhusu ile interview.
Interview.
Hakukuwa na shida yoyote, tumekuwepo pale, tumeondoka, tumekutana kwenye msiba, tumekutana. Kwa hiyo hakukuwa na shida yoyote. Maneno mengine unawaachia binadamu kwa sababu kuongea ndo kazi yao, lakini mimi sina tatizo kabisa na Aaliyah.
mpaka wengine wakaenda mbali zaidi kwamba ili jisonge la sasa hivi
Umemwimbia yeye.
Sasa
umemwimbia yeye.
Mwambieni, mwambieni jimbo lake chachukuliwa. Aaliyah huyo.
yote ambaye yuko around mimi anajua kabisa hii nyimbo ina mwaka na kama miezi 8 ndani. Hii nyimbo nimeiandika, mwambieni nimeiandika kipindi nimeandika nitawachoma.
Nitawachoma.
Kama mnakumbuka hata kwenye ile interview nilisema nilimtumia bosi nyimbo 3, mojawapo ilikuwa hii mwambieni.
Okay.
Okay? Kwa manake sio, ni uongo. Watu wanatafasiri maneno haraka haraka.
Kwa hiyo bosi ndo aliitema hii akasema hii mwambieni hamna, mimi siwezi kuimba vijembe.
Na kwamba iache kwanza hiyo. Mchana. Sawa? Mwambieni
Lakini kipindi kile ilikuwa inahitajika nyimbo moja. Kwa hiyo zikachaguliwa nyimbo 2 kutoka hii mwambieni ikabakia ndani. Kwa hiyo hii nyimbo ni ya muda mrefu sana, Aaliyah mwenyewe anaijua.
Okay.
Kila mtu anaijua ambaye yuko around WCB.
Mpaka Aaliyah anijua, manake nyinyi mlikuwa watu wa karibu.
yeye mwenye. Kwa manake ni familia.
Sasa hivi mwezi mzima muongei.
Pigie simu Aaliyah.
Pigie.